نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah. Fa innana fi zamani alfitan, hakika sisi ndugu zangu Waislamu tupo katika zama za fitan. Fitna zipo kila zama, lakini kabla ya kusimama kiyama fitna zitakithiri na Waislamu watajaribiwa na nyoyo zitatiwa katika chungio la kujulikanwa mani salihu wa mani talih, nani mwema na nani mbaya, man yataatharu bilfitan wa man alladhi yatajannabuha wa yafuzu fiha, nani ambaye ataathirika na fitan na nani ambaye atafanikiwa na ataziepuka fitan. Anasema alayhi salatu wassalam, badiru bil a'mali fitanan ka qita'i layli almudhlim, wahini kufanya amal kabla hazijaja fitna, fitna ambazo ni kama vipande vya usiku wenye giza. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafira, mwanadamu atakuwa na iman asubuhi, lakini jioni inakuja hali ya kuwa ameshamkufuru Mola wake. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, au jioni inamwingilia akiwa bado ana iman, lakini haifiki asubuhi, au anaingiliwa na asubuhi yake hali ya kuwa ameshaiacha imani na amertadi. Yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya, anauza dini yake kwa sababu ya pato dogo la dunia. Wangapi wameuza dini wakauza akhira yao kwa ajili ya dunia yao? Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa inna sa'ida laman juniba alfitan, wa inna sa'ida laman juniba alfitan, wala man ibtuliya fasabara fawaha. Anasema Mtume, hakika ambaye amepata saada na mafanikio na furaha ya kweli na usalama wa akhira ni yule ambaye ameepushwa na fitna. Atakayeepushwa na fitna huyo ni katika suada, na yule ambaye tamsomba fitna huyo ni katika al-ashqiya. Na hawakuwa waja ila ni makundi mawili tu, as-suada wa hum ahlul janna wal ashqiya wa hum ahlun nar. Ima watakuwa suada watu wa janna, au waja ambao wamefikwa na shida ya kukosa dini yao, kuwa mbali na Mola wao, wakasombwa na fitna, na hawa ndio ambao wataishia jahannam. Kwa umuhimu wa kuokolewa na fitna, Mtume akakariri mara mbili akasema, wa inna saida laman juniba alfitan, Saidi wa kweli, mja mwema atakayekuwa na furaha duniani na mafanikio ya akhira, yule ambaye atakayeepushwa na fitna, ikasalimika dini yake, ikasalimika akhira yake. Akakariri tena mara pili, wa inna saida laman juniba alfitan, Saidi wa kweli ni yule ambaye atakayeepushwa na fitna. Lakini kuna mwingine lazima imsombe fitna, kadari imemsogezea fitna, hawezi kuepuka. Basi kama atasubiri na ikawa amefanikiwa, huyo Mtume anasema fawahan. Ndipo aliposema wala man sabara wala man ibtuliya fasabar, na wallahi atakayejaribiwa na akasubiri, fawahan, basi ni furaha iliyoje. Anashangaza sana mja huyo. Wahan ni neno la kushangazwa na kufurahia jambo ambalo ni vigumu kupatikana. Yule atakayejaribiwa akasubiri akafanikiwa katika fitan, fawahan, huyo ni bishara njema iliyoje. Anashangaza sana mja wa kheri huyo, lakini usalama zaidi ni kuepushwa na fitan. Wa inna saida laman juniba alfitan. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akahadharisha na kwamba fitna itakuja na usalama wa waja wawe karibu na Mola wao, wazikalie mbali fitan, hapo ndio kuna usalama wao. Na fitna haikurubiwi, bali mwanadamu anaikimbia fitna, na hapo ndipo usalama wake ulipo. Kwani Mtume alayhi salatu wassalam amesema, man samia bidajjali falyan'a anhu, atakayesikia habari za Dajjal akimbie, akae mbali naye, asimkurubie kwa kuiamini imani yake na yakini yake, kwa sababu anaweza akatetereka. Muumini makini ni yule ambaye anachukua hadhar na fitna haivai, bali anaiepuka, anaikalia mbali.
Man samia bidajjali falyan'a anhu, Mtume anasema atakayesikia fitna ya Dajjal aikalie mbali. Ina maana ya kwamba hadhari katika moyo wa mu'min ni muhimu, na ndipo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaonyesha kwamba sababu kubwa ya kuiepuka fitna baada ya tawakkul na dua ni kuikalia mbali fitna, pia kumlazimu Allah, kuilazimu dua na kuishika katika uhai kama alivyokuwa akiomba Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe ambaye unazigeuza nyoyo uthibitishe moyo wangu juu ya dini yako. Hiyo ni dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ili Allah amwepushe na fitna. Ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe ambaye unayezigeuza nyoyo thibitisha moyo wangu juu ya dini yako nisitetereke. Fitna ni nini ndugu zangu? Wanawake kuacha mavazi ni fitna. Vyombo vya mawasiliano ya kijamii leo ni fitna. Uzushi unaoenezwa duniani katika kupatiwa Waislamu shaka katika dini yao, hiyo ni fitna. Fitna katika shubuhat na shahawat, katika mambo ya utata na kutiwa shaka juu ya dini yao Waislamu, katika kuvamiwa na matamanio na anasa mbalimbali, hizo zote ni fitan. Alwasail lilitisal alijtimai, vyombo vya mawasiliano ya kijamii ni fitna kubwa, ikiwa Muislamu hatojua kuepuka na hakuchukua hadhari juu ya fitna hizo. Alimradi fitan zimemzunguka Muislamu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna shaytana qad yaisa an yu'bada bi ardikum walakinahu radiya an yuta'a fima siwa dhalika mimma tahaqaruna min a'malikum. Shaytan ameshakata tamaa kuabudiwa katika ardhi yenu hii ya Jaziratul Arab. Mtume anawaambia masahaba kwamba pale katika Jaziratul Arab shaytani kakata tamaa juu ya shirki, lakini ameridhika shaytan mumtii katika mambo yaliyo chini ya shirki, kati ya zile amali zenu mnazozidharau, maovu mtakayoyaona kuwa ni madogo. Mtume akasema fahdharu, basi chukueni hadhari. Silaha moja ya kuepuka na fitna ni alhadharu albatini, hadhari ya ndani ya moyo. Mwanadamu akawa amebeba hadhar na hofu, na hofu hiyo itamsukuma kuomba dua na itamsukuma kukaa mbali na fitan. Fahdharu fa inni taraktu fikum ma in i'tasamtum bihi lan tadillu abada, mimi nimekuachilieni nyinyi jambo ambalo kama mtashikamana nalo. Mtume kasema i'tisam. I'tisam ni kushikamana nalo vizuri hilo jambo, kama mtashikamana nalo ipasavyo hamtopotea abadan. Kitab Allah wa sunnata nabiyih, jambo la kwanza kitabu cha Allah na la pili sunna ya nabii wake. Mkijue kitabu hichi, mkisome, mkijue undani wake na tafsiri yake na ufafanuzi wake, mkichukue katika maisha, mkiamini. Hali kadhalika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mujue nini maana maneno ya Mtume na ufafanuzi wake, alafu muyachukue katika uhai. Mkishika alwahyan, wahyi mbili, basi nyinyi mko katika salama na mko katika kheri. Nimekuachilieni hilo jambo kwa sababu fitna zitakuja. Allahu azza wa jal alipomteremsha Adam pamoja na Hawa katika ardhi, akaweka kanuni yake, kanuni muhimu katika ardhi, ndio kwanza wanateremshwa. Akasema ihbita minha jami'an, teremkeni nyote, mtu na adui yako, ba'dukum li ba'din adu, nyinyi kwa nyinyi mtakuwa ni maadui. Shaitani ni adui yenu na nyinyi mnampaswa kumfanya kuwa ni adui. Kateremshwa Adam na shaitani akaja ardhini naye. Fa imma yatiyannakum minni huda, basi kama utakujieni uongofu kutoka kwangu, faman ittabaa hudai fala yadhillu wala yashqa, yule atakayefuata uongofu wangu huyo hatokuwa na upotofu wala hatofikwa na shakawa, huyo atakuwa katika asuada na sio katika alashqiya. Nendeni ardhini. Wakateremshwa ardhini, uongofu utakuja, ujumbe utaletwa. Naam, risala samawia, risala kutoka mbinguni kateremshwa, na ndio kila zama wakaletwa mitume alayhimu salatu wassalam, na vitabu vikateremshwa, uongofu huo mpaka akaja mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana alipoondoka akasema kwamba naondoka mimi lakini nakuachilieni. Dhahaba ar-rasul wa khallafa ar-risala, mjumbe kaondoka kauacha nyuma ujumbe wake. Ujumbe umebeba hidaya. Yule atakayefuatilia al-Quran akawa karibu na maulama, akapinda magoti yao, akapinda magoti yake karibu na wao, basi huyo ndugu zangu Waislamu yuko karibu na kuokoka na fitna. Adduatu salihun, wafanyaji dawa waliowema, walulamau rabbaniyun, na maulama wanaomwogopa Mola wao, kuwa karibu nao ndio usalama.
Fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua ikiwa hamjui. Ni katika fitan kutolewa fatawa bila ujuzi na kusikiliza Muislamu akatega sikio lake kwa yule ambaye anampotoa na kumpeleka Jahannam. Na hali kadhalik Waislamu kuacha umoja wao na kuacha alfirqatu najia, kile kikundi kilichookoka kilicho katika al-i'tisam wal jamaa, umoja na kushikamana na dini. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni kwa kamba ya Allah kwa pamoja wala msifarikiane. Anasema Ibn Mas'ud, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni mlicholetewa na msizue chenu, kwani mshapewa utoshelezo katika dini yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekupeni toshelezo na pia Mola wake subhanahu wa ta'ala. Ndani ya dini muna kifaya toshelezo, wala hakuhitajiki tena kuzua watu katika dini. Akasema pia aliqtisadu fi sunna khairun min alijtihadi fi albid'a, kufanya ukati na kati katika sunna, watu wakaishika sunna yao vizuri, kwa sababu dini yetu ni dinul wasatiyya, dini ya ukati na kati, la ifrata fihi wala tafrit, hakuna kuvuka mpaka wala kufanya kasoro. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, tumekufanyeni nyinyi kuwa ni umma wakati na kati. Ndugu zangu Waislamu, aliqtisadu fi sunna, dini yetu ukati na kati katika kufuata mwenendo wa Mtume, hilo khairun ni bora zaidi min alijtihadi fil bid'a, kuliko kufanya jitihada katika mambo ya uzushi, kwa sababu jitihada kweli lakini ni katika yaliyozushwa. Bora ukati na kati, lakini katika yaliyo sahihi ndani ya Uislamu wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua zake mara nyingi alikuwa akiomba, Allahumma inni a'udhu bika min alfitan ma dhahara minha wa ma batan, ewe mwabudiwa wangu, nataka unilinde na fitna zilizodhihiri na zilizojificha. Kwa kuikwepa fitna na kuiogopa. Masahaba waliulizia wazijue fitna ni zipi ili waziepuke. Anasema Hudhaifa ibn al-Yaman, kana an-nas yasaluna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam anil khair, watu wakimuuliza Mtume juu ya kheri, ilikuwa ndio ada yao. Wa kuntu as'aluhu ani shar makhafata an yudrikani, lakini mimi nikiuliza juu ya shari kwa kuchelea isije kanifika shari. Walikuwa wakiuliza watu ni ipi amali bora zaidi, ni lipi lina kheri zaidi, lipi litamuingiza mtu janna, na kheri mbalimbali wakiulizia. Lakini mimi nilikuwa nikiulizia shari pia kwa kuchelea isije kanipata hiyo shari. Sa'altu ani sharri la li sharri walakin litawaqihi fa inna man lam ya'rif sharra waqa'a fihi, nimeiulizia shari si kwa ajili ya kuitenda shari, lakini kwa kuiepuka, kwani asiyejua shari ataingia ndani yake. Na ndiyo maana basi fitna zikija hawazijui ila maulama. Al-Hasan al-Basri anasema alfitnatu idha aqbalat arafaha kullu alim wa idha adbarat arafaha kullu jahil, fitna zikija mwanzoni zikavamia, kila mwanachuoni wa kweli anaijua kwamba hii ni fitna, lakini ikiondoka kila mjinga anaitambua kwamba ile ilikuwa ni fitna, lakini wakati huo wameshaingia katika fitna. Wakati wa ujaji wa fitna hakuna anaigundua ila alim, na wakati wa kuondoka fitna kila jahili ataitambua. Ndiyo kawaida ya fitna. Ali ibn Abi Talib anasema alfitnatu idha aqbalat shabbahat wa idha adbarat nabbahat, fitna zikija hutatanisha, lakini wakati wa kuondoka humtanabahisha kila mtu, lakini watu washaingia kwenye fitna. Wa anna awanu dhikra watanabbuh, hapo uko wapi tena muda wa kutafakari? Anasema al-Imamu Malik, lan yasluha akhiru hadhihi lumma illa bima saluha bihi awwaluha, hawatotengenea walio wa mwisho wa umma huu ila kwa yale yale ambayo yaliwatengeneza wale wa mwanzo wa umma huu. Wa mwisho wa umma huu watatengenea kwa kile kile kilichowatengeneza wa mwanzo wa umma huu. Naam, tashabbathu bilqurani wassunna, wale waliishika Qurani na sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na waja wema wakaishika vizuri Quran tilawatan wa tadabbura wa tafahuman, waliishika Qurani kwa kuisoma na kwa kuizingatia na kuitafakari, na pia ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapo ndo pana salama, wa illa fala, kinyume cha hapo hakuna salama. Nasalullah salamata wal afia. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio muda wa kurejea kwa Mola wetu, na zishafika zama mja ajitupe kwa Mola wake na awe karibu na mwenendo wa mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam.
Fa inna luzuma alulama walqurba minhum najah, hakika kuwa lazimu maulama tukawa karibu nao, hapo ndo pana usalama na uokovu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, shikamaneni na mawili haya nimekuachilieni, mukishikamana nayo hamtopotoka abadan abadan, hamtopotoka. Kitab Allah wa sunnata nabiyih. Leo kitabu cha Allah kimehamwa, mwenendo na hadithi za Mtume zimeachwa, vikao vya ilmu msikitini vimeachwa, na watu wakazua vikao ambavyo ndani yake kathuratil fitan wa haja alharju walmarj, fitna zimekithiri na mtibuko wa shari ukawa mwingi, na ndipo wanapofika Waislamu baina yao ikawa chuki, na mara wakaingia katika mapambano, na mara wakaingia katika shari, mapambano ya hoja, tokea pakawa na sirau al-alsun ila an yasira sirau ila sinan. Watu wanaanza na mapambano ya alisani, ya ulimi, na mwishowe waliyadhu billah, kama walivyoishia waliopita, waliishia katika asirau bisinan, mapambano ya silaha waliyadhu billah. Ina maana kwamba Muislamu anatakiwa aulinde ulimi wake na aulinde mkono wake. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzio wamesalimika na shari ya ulimi wake na mkono wake. Fitan, fitan, shaitani anazipalilia na anaziingiza katika jamii ya Waislamu, kwa sababu anajua kwamba hawa Waislamu wameshika haki. Na tokea lini ukapopolewa mti usiokuwa na matunda? Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu Waislamu wameshika dini ambayo ina kheri yao na manufaa yao na salama yao na furaha yao duniani na akhira. Falam yarda bidhalika shaitan, shaitan hakuridhika na hilo jambo. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrih, basi wachukue hadhari kubwa wale wanaokhalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, isije ikawafika fitna au ikawafika adhabu yumizayo. Nasalu llaha salamata wal afiya. Allahumma innana nas'aluka biasmaika alhusna wa sifatika alula an tujannibana alfitana ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma ihfadhna bihifdhik, Allahumma ihfadhna bihifdhika wa anta alhafidh wa la hafidha ghayruk. Allahumma kla'na bikalaatik, Allahumma nas'aluka an takla'ana bikalaatik. Allahumma innana nas'aluka an tujannibana alfitana ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma ihfadh dimaa almuslimina wa a'radahum. Allahumma jannibna alfitana kullaha. Allahumma innana nas'aluka alyaqina wathabata ala ad-din ya arhamar rahimin. Allahumma innana nas'aluka alyaqin, Allahumma innana nas'aluka alyaqin والثبات على الدين إلى يوم الدين يا أرحم الراحمين. اللهم نسألك أن تشفي مرضى المسلمين وأن ترحم موتاهم. اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي هي معادنا. اللهم إننا نسألك أن تصلح لنا الأعمار والأعمال. اللهم إننا نسألك يا رب العالمين أن ترزقنا طول العمر في حسن العمل. اللهم نسألك اليقين والثبات على الدين. اللهم إننا نسألك إله الأولين والآخرين أن تفرج عن كل مسلم همه وغمه. اللهم نسألك أن تفرج عن كل مسلم همه وغمه. اللهم فرج عن كل مسلم همه وغمه. اللهم اشف مرضى المسلمين، ونسألك أن تقضي لهم حوائجهم وأن تكشف عنهم كرباتهم. اللهم نستودعك أمننا فاحفظنا بحفظك. اللهم نسألك إله الأولين والآخرين أن تحفظ لنا ديننا وأن تحفظ لنا دنيانا وأن تجعلنا آمنين. اللهم إننا نسألك اليقين والثبات على الدين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.